Wa Bongo Flava pamoja na Bongo Movie, yaani nyinyi nawachukulia kama wote ni watoto wangu. Nishukuru pia sana kwa umati uliofika leo mahali hapa. Kitu kikubwa ni upendo ambao mwanangu Albert Mangwear alikuwa na upendo kuanzia kwenye familia, na nadhani upendo wake pia pamoja na wanamuziki wengine wa Bongo Flava pamoja na hawa Bongo Movie ndio umeweza kutukusanyika mahali hapa na kuweza kufanikisha tukio hili kubwa. Asante Steve pamoja na kundi lako lote la kamati iliyoandaa shughuli hiki kilichotokea siku ya leo, nikiwa na maana Mungu aendelee kuwabariki katika kazi zenu zote, wanamuziki wote. Mwakani Mwenyezi Mungu akiendelea kutujalia likafanikiwe zaidi ya siku hii ya leo. Asanteni sana, nawapenda sana, tuendeleze upendo.
Mama, asante sana.
Asante mama.
Sekunde au dakika zetu au saa zetu au siku zetu, wiki, miezi na miaka. Kwa hiyo neno langu la mwisho, twendeni tukazithamini na tuhakikishe hatupotezi sasa sekunde hata moja. Yaani sekunde hiyo hiyo tuhakikishe tunajitengezea maisha yetu ya ulimwenguni, lakini hiyo hiyo tunaitumia kujitengezea maisha yetu ya huko tunakokwenda, ambapo wenzetu wako kule. Namna gani tutatengeneza kule? Kila mmoja ana akida yake, ana dini yake, ana miongozo yake kutoka kwa ndugu za viongozi wake wa kiroho, wanamwambia namna gani atarudi. Kama Waislamu wanaambiwa hakikisheni mnaswali swala tano katika masaa 24. Jitahidi pamoja na umaarufu uliokuwa nao, utajiri uliokuwa nao, kila kitu, lakini hakikisha ikifika wakati wa kutengeneza akhira yako kwa kuswali, swali. Ukifika wakati wa kufunga, funga. Hakumzuii mtu eti yeye ni msanii asifunge. Hakumzuii mtu eti kwa usanii wake asiswali. Hakumzuii mtu kwa nafasi yake ya madaraka, siasa, eti yeye hapana. Nafasi yote utakayokuwa, hakikisha na Mungu anaitaka hiyo hiyo. Kwa hiyo sekunde moja ikusaidie wewe dunia yako, sekunde hiyo hiyo ikusaidie akhira yako. Mungu atujalie kila la heri. Hawa ndugu zetu wote tuliwakumbuka leo hapa, Mungu awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia, ayafanye makaburi yao ni mabustani katika mabustani ya pepo, na wala asiwe ni mashimo katika mashimo ya adhabu ya moto wa Jahannam. Na sisi tuliokuwepo hapa ambao tumewakumbuka leo ndugu zetu kwa mapenzi yetu makubwa, Mungu ayadumishe na athibitishe mapenzi haya ili tukutane nao hali ya kuwa tuna furaha, tunashirikiana kama tulivyokuwa katika maisha ya ulimwengu pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante kwa mawaidha mazuri.